Asante ndugu mwandishi wa habari. Leo ilikuwa ni mahafali ya pili ya shule ya Mjoi Day Care and Nursery School iliyoko hapa Kasanga. Tunamshukuru Mungu kwamba wanafunzi wetu tumewaandaa vizuri na hatimaye siku ya leo wameweza kukamilisha muda wao wa kuwepo hapa Kasanga tayari kwa ajili ya kujiunga na shule za msingi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu watoto ambao wamehitimu siku ya leo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mitihani yao ya ndani hata ya nje, ikiwa ni pamoja na kwenda kufanya mitihani mbalimbali kwenye shule ambazo ni za English medium. Kwa mfano, wapo wanafunzi ambao mwaka huu wameweza kwenda kufanya mtihani katika shule ya Junior Scholar na wakafanya vizuri kutoka hapa Mjoi. Kwa kama shule ni mafanikio makubwa ambayo tumewaonyesha kwa kipindi hiki. Siku ya leo wamehitimu watoto wanane tu, kulingana na sababu mbalimbali ndio wamefanikiwa kuhitimu katika shule hii ya Mjoi. Na kimsingi ijulikane kwamba shule yetu ina miaka miwili tu sasa. Tumeanza mwaka jana na huu ni mwaka wetu wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni awamu ya pili ya watoto kuhitimu katika shule yetu. Pia tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia, kwani haikuwa kama ilivyokuwa mwaka jana ambapo idadi hii imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunaposema wanane, mwaka jana tunasema walikuwepo wawili, kwa sababu ndio shule ndipo mwaka wa kwanza ambao shule ilikuwa imeanza tena kwa kuchelewa baada ya ugonjwa wa corona kuibuka kipindi kile, shule zikawa zimesimamishwa. Kwa hiyo hatukufanikiwa kusajili kwa wingi kwa sababu ilikuwa ni mwaka ambao tulikuwa tumesajili. Lakini tunamshukuru Mungu, hii ni awamu ya pili ambapo sasa mwaka wetu wa pili toka tumeanzisha shule hii tumeweza kufanikiwa siku ya leo wanafunzi 8 kuhitimu.
Kwa majina mimi naitwa Abdullahi Hamisi Kunja. Kiitifaki mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ngaza, lakini hapa nimehudhuria kama mzazi katika hii shule ya Mjoi ambaye mwanangu alikuwa anamaliza elimu yake ya awali. Kiujumla hii shule iko vizuri. Toka nimlete mtoto maendeleo yake ni makubwa sana. Nafikiri ndugu mwandishi ulikuwepo hapa, umeshuhudia ndani ya mwezi mmoja kijana ameweza kuact kama daktari na ameenda vizuri kabisa, haja scratch sehemu. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu popote walipo, elimu ni huduma na huduma huwa haina mipaka. Popote ulipo, ukimleta mwanao hapo unakuwa umewekeza vizuri.